Hapa kwetu nchini.
Asante sana Ramadhani. Sasa kwanza unajua kwenye vitu vya ndani tulikuwa tunaongea kuhusiana na topic. Wewe leo hii umekuwa pale, umekuja hapa na suti yako safi na nini, lakini lazima kuna kazi ulipitia ukasema hii kazi Mungu anisaidie nisirudi tena huko. Ni kazi gani hiyo kwanza?
Siku za nyuma nimefanya kazi nyingi nyingi kidogo. Wakati nakuja nilikusikia pia ulisema kwamba huwezi kusema moja kwa moja kwamba kazi fulani sitairudia, huenda mazingira fulani yanaweza yakakulazimisha wakati mwingine kufanya kazi fulani. Ulitolea mfano wa daktari, labda wakati wa vita anaweza akajikuta anafanya kazi ambayo sio. So niliwahi fanya kazi kiwandani, kiwanda fulani cha kutengeneza bidhaa fulani. Mazingira ya kazi katika kile kiwanda na muda mrefu tuliokuwa tunafanya kazi.
Bidhaa zipi kwanza?
Tulikuwa tunabeba mizigo na tunasimamia zile mashine kuweza kufanya kazi.
Ah, okay.
Kwa hiyo tulikuwa nabeba yale mafurushi yakishafungwa toka production unit moja kwenda production unit nyingine. Ile kwa kweli ilikuwa ni kazi ngumu sana katika Yes?
Alikuwa mna forklift? Au forklift kwa ndio nyinyi?
Yeah, by then ina maana sisi ndo tulikuwa forklift katika mazingira yale. Na nilikuwa nimemaliza form 6 najiandaa kwenda chuo kikuu, kwa hiyo nilikuwa natafuta hela ya kujikimu.
Ah, safi. Ndio, I like these stories kwa sababu zinakukomaza pia.
Yeah, sure.
Na unakutana na watu kwenye hustles bwana, baadaye mnakutana wote mmepata mafanikio, unasema unakumbuka enzi zile bwana, ilikuwa hatari, mnaongea lakini huku maisha yameshabadilika. Leo tuongee kuhusiana na issue za uwekezaji.
Ni kweli.
Na hasa natamani sana kuongea kuhusu hii issue ya hati fungani. Kwa mtu asiyejua maana ya hati fungani na kwa lugha ya Kiingereza bond, ni nini hati fungani kwa lugha nyepesi?
Hati fungani kama ulivyoitamka, wengine wanaita bonds. Kwa Kiswahili ni hati fungani, wengine wanatumia neno dhamana. Ni lugha rahisi kama ulivyosema, ni deni, ni uwekezaji katika deni. Kwa hiyo unapokuwa umewekeza kama mwekezaji katika hati fungani, kimsingi unakuwa umemkopesha yule mtu mwingine ama ile taasisi inachukua fedha zako inaenda kuzifanyia shughuli ambazo mnakuwa mmekubaliana toka awali, na yenyewe itakuwa inakulipa riba mpaka muda ule wa mkopo ambao mmekubaliana ukiisha, basi itakurudishia fedha zako. Kwa hiyo kimsingi unapokuwa umewekeza katika hati fungani, wewe unakuwa umewekeza katika deni.
Ah, kwa hiyo ni kama wewe unakuwa kama benki, wewe ni wewe.
Sasa inategemea yule tunawaita issuer, yule anayekuwa ameitoa ile hati fungani ni nani. Anaweza akawa serikali, of course serikali ndo mtoaji wa hati fungani mkuu duniani na hata hapa kwetu, lakini inaweza ikawa taasisi ama shirika. Tumeona taasisi za kifedha mbalimbali zimekuwa zikifanya hivyo hivi karibuni. Lakini inaweza ikawa mamlaka, labda ni mamlaka ya miji ama mamlaka fulani. Tumeona baadhi ya mamlaka hapa kwetu zimeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo nani anatoa ile hati fungani ndio inasema ni umewekeza katika deni kwa nani.
Okay. Let's make it easy kwa ajili ya msikilizaji. Mtu amestaafu, mzee fulani, mama fulani amestaafu, ana miaka 65, amestaafu kabisa, ameenda pale kwa ajili ya kufuatilia mafao yake.
Ndio.
Mkupuo wa kwanza umekuja, amepata shilingi milioni 100 kama mkupuo wa kwanza, lakini ana vyanzo vingine vya kumsaidia hela. Kwa hiyo ile hela yuko tayari kuiwekeza sasa, au sio? Ingekuwa wewe unamshauri, maana huyu ni mama na ni bibi pia, au sio? Pengine kufanya biashara ni high risk. Na wewe kama mtoto unataka kumwona mama anahangaika na biashara wakati ndio yani wakati ndio amestaafu, afu anaanza kuhangaika upya upya kufanya ma risk risk, anaanza kuwapa na hapa wasiwasi. Hizo pesa katika masuala ya hati fungani unawekeza vipi? Mfano.
Okay. Kwanza tunatakiwa tufahamu unapowekeza kwenye hati fungani, kama unavyosema uko umewekeza kwenye deni, kwa kitaalamu tunasema umewekeza katika risk free investment, maana kwamba nafasi ya wewe kuweza kupoteza ile fedha ni ndogo sana. Kwa maana hiyo, watu ambao ni wa umri wa juu ambao tayari hawawezi kufanya Kazi ambao hawezi tena kuchukua riski kwa kiasi kikubwa, mara nyingi wao wanashauriwa waende kwenye uwekezaji wa namna hiyo wa hati fungani, ama kuna mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambayo inakuwa na sifa kama za hati fungani. Nia na madhumuni ni kuweza kutoa ile cash flow. Unajua hati fungani inalipa riba kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo ile riba inakuwa inatumika kama cash flow ya kuweza kumwendeshea maisha huyo mtu, lakini pale pale fedha yake inaendelea kuwepo bila kuwa na hatari ya kupotea, ukilinganisha na uwekezaji katika maeneo mengine ambapo unakuwa unapanda na kushuka kwa nyakati tofauti tofauti.
Sasa unajua kwa ajili ya kurahisisha hata msikilizaji, tutapata mfano, au sio? Bila usitaje taasisi, lakini 100 million shillings, milioni 100 iko mezani hapa, umepewa mafao hii hapa, au sio?
Ndio.
Tena afadhali nimetoa mfano wa mama, kwa baba ngombe, sikiza, hiyo milioni 100 nipe 30 kwanza nikaunguze mahali. Sawa? Lakini yeye sasa milioni 100 hii hapa, au sio?
Ndio.
Jinsi ninavyofanya kazi. Haya, hati fungani ambaye inatoa riba labda kiasi gani? Wastani.
Kwa mfano hati fungani za serikali kwa sasa hivi, juzi tu Jumatano iliyopita serikali ilitoa hati fungani ya miaka 20 na katika hiyo hati fungani ilitoa riba ya asilimia 15.25.
75. Imeshuka.
Sasa hivi mfumo wa namna serikali inavyotoa riba hizi za hati fungani umehama kutoka zamani ilikuwa fixed.
Ndio.
Sasa hivi wamekuwa wana seti hizi riba kulingana na hali ya soko inavyokuwa. Kwa hiyo haijashuka kimsingi, ni around hapo, lakini inaweza kashuka au ikapanda. Huwa wanatangaza at least one week before, wanatoa taarifa kwa wananchi kwamba katika huu mnada tunaokwenda hati fungani labda ya miaka 20 italipa riba kiasi fulani. Sasa kwa hii ya mwisho iliyofanyika, hiyo ndio ilikuwa riba yake. Kwa hiyo Yes, miaka 20.
Miaka 20 hiyo.
Kwa hiyo mtu anakuja anataka kuwekeza, na maana kwa sasa hivi hiyo hati fungani ya miaka 20 atategemea kupata riba hiyo, na unaona kabisa kwamba ni riba ambayo itaweza kumwezesha kuendesha maisha yake.
Sasa tukirudi nyuma kidogo, miaka 20 kuanzia sasa hivi miaka 2045.
Yo.
Ndio, kwa hiyo me I want you to be in the most basic terms kwamba unakopesha serikali pesa hiyo shilingi milioni 100.
Ndio.
Ukiwa wewe utakuwa nakula riba kila baada ya muda gani?
Ile riba inatoka kwa mwaka, lakini utakuwa unalipwa kila miezi 6.
Kila miezi 6.
Ina maana inagawanywa mara mbili, unapewa kila miezi 6.
Sasa mzazi ukimwambia la miezi sita sita inakubalika hiyo?
Sasa kwa sababu kulingana na kiwango alichowekeza umetolea mfano milioni 100, si ndio?
Yes. Yes.
Ina maana milioni 100 ukipiga hesabu kwa asilimia 12, 15.25 ni ngapi?
Milioni 15 250.
Yes, ukigawa mara mbili ina maana ni milioni 7 na kitu hapo. Kwa hiyo kila baada ya miezi 6 anachukua milioni 7. Sasa milioni 7 ukigawa kwa sita kwa mwezi ni milioni 1 na laki ngapi hizo unakuwa unapata. Kwa hiyo
Milioni 1,270,000 kwa mwezi.
Ya, sasa katika maisha ya kawaida kwa mstaafu nafikiri sijajua atakuwa anaishi maisha gani, lakini na assume kwamba inaweza ikawa inamtosheleza, ukizingatia hii ni risk free investment ambayo haimuhitaji aweke juhudi yoyote ama ajihangaishe kwa namna yoyote. Kwa hiyo atakuwa na muda wa kufanya shughuli nyingine pia za uzalishaji kwa namna atakavyokuwa anaona yeye mwenyewe.
Safi sana. Na ukiangalia kuna hiyo miaka 20, miaka mingine kama ipi mtu ambaye hapendi kuwekeza kwa muda mrefu sana hivi?
Kwa hati fungani zinazotolewa na serikali tofauti na hizi za mashirika zinaanzia miaka 2, miaka 5, miaka 10, miaka 15, miaka 20 na za miaka 25.
Na kila inavyokuwa zidi kuwa muda mrefu zaidi na riba
Exactly. Yeah, kila inavyozidi kwenda juu ina maana riba inazidi kuongezeka kwa sababu wanakukompensate wewe kuweza kuweka hela yako kwa muda mrefu huko.
Na muda ukiisha hizo pesa zako za awali,
Muda ukiisha ile fedha uliyowekeza unarudishiwa, na hapa katikati unakuwa unapata hizo riba kwa kipindi hicho chote.
Okay, safi. Sasa swali moja kuhusiana na thamani ya pesa pindi utakapoipata tena, kwamba milioni 100 ya miaka 20 baada ya leo ni tofauti na milioni 100 ya leo kwa maana ya thamani yake, si ndio? Kama ilivyokuwa miaka 20 iliyopita 2005, yani milioni 100 mwaka 2005, unakumbuka ile laki sio pesa. Anyway, milioni 100 2005 ni tofauti na milioni 100 ya mwaka huu 2025.
Ni kweli, ni kweli.
Je, unafanyaje ili kuangalia kama yule mfumuko wa bei haujakula sana thamani ya hela yako?
Mfumuko wa bei upo.
Sasa kuna vitu viwili hapo. Kwanza, mfumuko wa bei utakuwa ni mkubwa kiasi gani? Hilo nadhani liko nje ya uwezo wako, ni swala la kiuchumi. Lakini wewe kama wewe, kitu cha kwanza unatakiwa utambue ni kweli kwamba milioni 100 ya miaka hiyo ya mbele ni wazi kabisa itakuwa haitoshi, sio sawa. Tunaita purchasing power, uwezo wake wa kununua bidhaa sio sawa na ule uliopo sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ya kuwekeza katika hati fungani. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba pamoja na kwamba unaweka fedha kiasi chochote na utakuwa unapata hizo riba katikati, kipindi utakaporudishiwa hizo fedha zitakuwa ile purchasing power sio sawa na hii ya sasa hivi. Kwa hiyo ndo maana sasa mwekezaji anapokuja, mwekezaji ambaye tunasema ni active, acha huyu ambaye umezungumzia mstaafu, eh? Kwa hiyo mstaafu kwa kipindi fulani hiki cha katikati inaweza ikawa inamfaa sana, lakini akija yule ambaye ni active sasa, labda ni kijana au anataka awekeze kweli kweli, huwa tunawashauri kufanya utawanyaji wa uwekezaji wao ili kuweza kuondoa riski kama hizi za inflations na maeneo mengine. Kwa mfano, yes, kwa mfano anaweza akachukua sehemu ya uwekezaji wake akaweka katika hisa, akachukua sehemu ya uwekezaji wake akaweka katika mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Yaani msiweke mayai yote kwenye kapu moja.
Ukiangalia namna ambavyo hizi huu uwekezaji wake utakuwa unakwenda, kuna sehemu ambako atakuwa anapata faida hii na hii, lakini anapata changamoto hii.
Okay.
Sehemu zingine, kwa mfano kwenye hisa, hii swala la nani mfumuko wa bei hauathiri sana, kwa sababu hisa inakuwa inapanda na kushuka kulingana na muda tofauti tofauti, lakini kwa muda mrefu hisa mara nyingi huwa zinapanda kama umechagua vizuri.
Mpanda ndio.
Na ukija kuangalia ukiweka pia kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, mifuko ya uwekezaji wa pamoja nayo inakuwa na inakuwa katika mfumo ule wa compounding, yani kwamba kama leo umeweka 100, kesho umeweka 100, 100, 100. Kwa hiyo ile 100 shilingi na za shilingi kwa muda mrefu. Kwa hiyo anajikuta analishinda hili la mfumuko wa bei, lakini katika hati fungani hakuna namna ya kuweza kulishinda hili la mfumuko wa bei, labda kama ile riba itakayokuwa inakuja naye atakuwa anaiwekeza tena, riba inayokuja anaiwekeza tena. Kwa hiyo anakuwa anakwenda katika ngazi ya namna ya kushindana na huo mfumuko wa bei.
I say very very interesting masuala haya. Kuna sehemu moja nilisoma kwamba changamoto moja katika wastaafu wetu wazee, na kuna video moja imekuwa ikitembea kuhusiana na kwamba wazee, jamani, msing'ang'anie hizi nyumba kisa ni nyumba tu, wakati mnaishi maisha ambayo kwa kweli ni duni ukilinganisha na watu ambao wanaishi maeneo hayo hayo, wakati thamani ya kiwanja au nyumba iliyoko hapo ni kubwa sana, lakini mnang'ang'ania, yani mnakuwa mko asset rich cash flow poor.
Poa.
Yani mali mnazo, hizo mali hazileti pesa.
Yeah.
In fact mnatumia pesa kwenye kulinda na kuendeleza hizo mali.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama negative. Unamshauri vipi mtu mzee wa namna hiyo? Ameng'ang'ania kabisa na kapa katika ng'ombe wawili hapo katikati ya jiji, au sio? Nyumba ni ya zamani, kuuza hataki. Wewe unashauri nini labda?
Asante. Leo Evans umejikita sana kwa wazee.
Sana, kwa sababu unajua ndio hizi pesa nyingi kwa kijana kupata ni ngumu.
Kwa hiyo hata Yeah. Hata tunavyochangia hapa sasa focus yetu itakuwa kwa wazee, lakini kitu cha kwanza mwekezaji anapokuja kuwekeza kuna vitu vikubwa sana kadhaa inabidi tuviangalie kabla ya kuweza kumshauri mtu. Kwanza, uwezo wake wa kuchukua hatari na ile kiwango anachotegemea kupata ni swala muhimu sana, kwa sababu vinaenda pamoja. Hatari kubwa, kiwango kikubwa; hatari ndogo, kiwango kidogo. Kwa hiyo kama anategemea kupata kiwango kikubwa, malengo yake ni ya kupata kiwango kikubwa sana, huyo ni lazima achukue tu hatari fulani. Lakini kama yupo comfortable na kiwango fulani kidogo, basi huyo ataenda kwenye uwekezaji ambao ni wa hatari ndogo kama huo wa hati fungani. Lakini pili, malengo yake ya kiuwekezaji, anawekeza ili apate nini? Kuna mtu mwingine anahitaji cash flow ya kupeleka watoto shule, labda ya kumudu maisha yake. Lakini kuna mtu mwingine anakuja, yeye bado anatafuta utajiri kupitia uwekezaji, bado anatafuta fedha ziongezeke, zikue. Sasa huyu huwezi kumwambia nenda kwenye uwekezaji wa namna hii ambao unakupa fixed income fulani kila baada ya muda fulani.
Haelewi.
Hapana, huyu inabidi umwambie bana, sasa wewe nenda kwenye hisa kwa sababu zinakuwa zinapanda kila baada ya muda. Nenda labda kwenye mfuko wa uwekezaji wa pamoja huu ambao umekuwa na ukuaji wa namna hii. Huyo ni lazima aende huko na huko kuna hatari zake. Kwa hiyo ni lazima azielewe zile hatari, alafu akishazielewa sasa awe tayari kuzichukua au aseme kwamba bana, mimi hapana, siwezi kuzichukua hizo. Sasa Malengo ni jambo kubwa sana katika inapokuja swala la uwekezaji. Kwa mtu anayetegemea cash flows za kila baada ya muda fulani, huyu anashauriwa achukue hati fungani, inamsaidia sana kwa sababu inatoa ile cash flow kwa muda sahihi, tarehe na muda mliokubaliana.
Ni kama kimshahara fulani kinakuja pale.
Ya, ukikipanga vizuri unaweza ukashangaa kila ukiwa na hati fungani unaolipa at least kila mwezi unajikuta una mshahara wako. Lakini mtu mwingine anakuja anakwambia bana, mimi nataka niwe tajiri, nataka niwe na fedha nyingi, ina maana nifanye capital accumulation na capital growth.
Ndio.
Sasa huyu unampeleka kwenye ule uwekezaji ambao unampa nafasi ya kukua kwa mtaji wake.
High gain, high risk.
Yeah. Unampa nafasi ya kukua kwa mtaji wake, lakini nampa nafasi ya kupata kipato kikubwa. Na huko kiukweli hatari zipo. Kwa hiyo ni hili huwa tunalifanya, unazungumza na mtu anajua hatari ya kile anachoenda kukifanya na faida ya kile anachoenda kukifanya.
Safi sana. Kwa kumalizia malizia, mwaka 2008 tulipitia wakati mgumu sana duniani kote, na alianza huko Marekani kwamba kulikuwa kuna changamoto za kifedha kwa ujumla kwa ulimwenguni.
Ndio.
Ilikuwa inaitwa nini 2008? Ni recession ikatokea, lakini ilikuwa inaitwa nini?
Unaongelea depression?
Sasa kwa jinsi unavyotabiri, because hii kitu ni kama cyclical, ina kama inajirudi kila baada ya muda fulani.
Ndio.
Kwa jinsi unavyoona sasa hivi na ulimwengu unavyoelekea, unahisi kwamba hivi karibuni, unahisi dunia itapitia mapitio magumu kama kipindi hicho hivi karibuni?
Sioni, kwa sababu tumetoka tu kwenye corona juzi imetupiga sana. Kwa hiyo viongozi wa dunia na viongozi wa nchi wamekuwa makini sana na swala la uchumi. Sasa sitegemei, kwa sababu unakuja kuangalia hata hizi depression historia yake ni maamuzi ambayo sio mazuri yalifanyika kwa muda mrefu katika zile sekta nyeti sana. Kwa hiyo maporomoko yalivyotokea katika zile sekta nyeti ikaathiri sehemu zote. Na juzi tumepigwa corona hapa tena, dunia imesheka. Sasa ile imetoa, sasa hivi tuseme mataifa yote na taasisi za kimataifa zipo katika mfumo wa alert. Zile sekta nyeti wanaziangalia kwa karibu sana. Kwa hiyo sitegemei tuwe na tatizo kama hilo hivi karibuni, pamoja na vita vita hizi zinazotokea, lakini bado hatuwezi kuwa na tatizo kama hilo hivi karibuni, silioni.
Basi mimi nashukuru sana bana. Huyo anaitwa Ramadhan Kagwandi, yeye ni afisa mtendaji mkuu Exodus Advisory, ni mshauri masuala hii fedha na uwekezaji, au sio?
Ndio.
Nakushukuru sana, umetuelimisha na bila shaka wasikilizaji wameelimika na wamejua bwana, ikitokea 1 2 3. Nimependelea wazee kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao watapata hizo pesa kwa mkupuo mara nyingi ni watu wazima ambao wamestaafu kazi, wamepewa kidogo mgao kidogo, kama ni asilimia 33 au nini, si ndio?
Ni kweli.
Ili waanze maisha. Sasa wao wasikaingia tu, unajua wazee nao wanashauriwa vile, ingia kwenye biashara ni Kariakoo sasa hivi masaa 24, akaenda kule alafu hajui kuhusu hiyo biashara.
Ya, umeongea vizuri. Kuna video moja ya mheshimiwa mmoja alikuwa mkuu wa mkoa, alikuwa anaongea na wazee fulani siku za nyuma kidogo, nadhani umeshaiona. Mheshimiwa Anthony Mtaka.
Ndio.
Alikuwa anajaribu kuelezea wazee ambao wanaenda wanapokea pensheni kwamba mtu hana uzoefu na biashara, hajawahi kufanya biashara yoyote, anapokea pensheni kiasi kikubwa, anakimbia kwenda kufungua biashara ambayo haelewi vizuri. Kwa hiyo mara nyingi wamekuwa wanaingia kwenye matatizo ya kupata hasara na kupoteza fedha zao. Akawa anawashauri, anawaambia wajaribu kuangalia kuwekeza katika hati fungani, kwa sababu hati fungani ni sehemu salama. Unakuwa umeikopesha serikali ama taasisi ambayo ina reputation, taasisi ya kifedha ama mamlaka fulani. Kwa hiyo ukiweka fedha zako kule unakuwa na uhakika kila baada ya muda unapata fedha zako. Changamoto ni pale ambapo malengo yanakuwa tofauti. Mtu kidogo amestaafu, alafu anakuja anakuwa na malengo makubwa ambayo hata kipindi anafanya kazi hakuwahi kuwa nayo, na muda unakuwa uko nyuma yake.
Na hajawahi kuiona hiyo fedha toka imezaliwa.
Sasa asipokuwa makini zile hisia zikamtawala kwamba bana, sasa nikifanya hivi nitapata kiasi hiki kiasi hiki, anajikuta anaingia kwenye uwekezaji ambao sio sahihi.
Ajichanganya tu na watoto wa 2000. Katika sehemu ambayo utatumbukiza pesa, afadhali hata pale angefanya biashara. Lakini daddy, I need a phone, iPhone 60. Where? Ramadhani, nashukuru sana.
Nashukuru kaka, asante sana.
Ubarikiwe sana. Tutaendelea kuwasiliana, uendelee kutupa ushauri katika masuala haya ya fedha ambayo kwa kweli tunapaswa kupata hiyo financial literacy toka tukiwa huko shuleni huko, ili baadaye isiwe jambo la ajabu sana, tusishangae. Shukrani sana bwana.
Asante sana.